Tunatambua ndoto au azima kubwa kabisa ya mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni kwamba chama kijitegemee kiuchumi. Ndiyo maana ya hizi ndoto unazozisema za kuanzisha miradi mingine mipya, lakini si mipya tu. Nimeisha sema kwamba miradi ambayo iliyopo basi tujaribu kuangalia namna ya kutafuta wawekezaji ili kusudi tuweze kupata mapato makubwa zaidi ili tujiwezeshe kiuchumi kama ndoto ya mheshimiwa mwenyekiti wetu taifa anavyosema.
Lakini napenda niseme kwamba kwenye masuala ya kuvusha kiuchumi, kwanza leo tumekuja na mwenyekiti. Kama mtatambua kwamba lazima ajue mali zinazomilikiwa na CCM mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo kimsingi tunapokuwa kwenye vikao huwa tunapitia mapato, tunapitia matumizi, lakini lazima tuje tujue kwenye uhalisia kwamba tunachokiongea kwenye kikao ndo kile kile kwenye uhalisia. Kwa hivyo lilikuwa jukumu letu kwanza kubwa la kuja na mwenyekiti kumuonesha miradi hii, ambapo kama mnavyoona kuna miradi mingi na mingi ni ya zamani. Mfano leo tuko kwenye hili jengo ni Dododi Complex, ni viongozi wetu walitangulia. Kwa hiyo ni jukumu letu kuhakikisha tunaendeleza na kuboresha zaidi. Sasa tunapokuja kama hivi ni kwamba kuja kujihakikishia tunachokiongea kwenye vikao kina uhalisia. Kwa hiyo tumekuja kukagua, kuona wapangaji wetu na majengo yetu na thamani yake, kwa maana yanabadilika kwa thamani na kimapato yanabadilika. Unaweza ukakuta mnaongea ndani kwa kusema pango hili linatakiwa lilipiwe shilingi milioni 1 au milioni 2, kumbe limeishafika milioni 6. Hiyo ni sehemu ya kupoteza mapato. Kwa hiyo tunapokuja kwenye uhalisia tunafanya tathmini ya kujua sasa bei halisi kwenye soko ni ngapi, na tunapokuja kwenye vikao sasa tunajua wapi tuendelee kuboresha. Kwa hivyo leo jukumu letu kubwa kama chama, chama ni pamoja na wanachama na viongozi na vikao, lakini na nini na uchumi. Chama kinachotegemea sana ruzuku, maana yake sehemu kubwa msemaji atakuwa serikali. Sasa chini ya mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amehakikisha anaimarisha uchumi wa chama kuanzia ngazi ya juu mpaka chini.
Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza kinatekeleza maelekezo ya Baraza la Wadhamini, lakini pia inaenda na kauli ya mkutano mkuu wa CCM ambao uliongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ulifanyika pale Dodoma. Alitoa maagizo kwamba mali za CCM lazima zisimamiwe, lakini pia wapangaji lazima walipe kodi kupitia kodi zao. Na kazi hiyo imefanyika, na mama aliagiza Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu kwamba atatuma vikosi kazi katika maeneo yote, mikoa, wilaya kufuatilia fedha hizo, na ametuma watu, hatua zimeshaanza kuchukuliwa katika mkoa wetu wa Mwanza. Hatua zilizochukuliwa, wale ambao walionekana wanafanya uhalifu katika fedha hizo, baadhi yao wamesimamishwa.
Ni kweli kwamba kwa sasa chama kinahama, falsafa inabadilika, inakuwa siasa ni uchumi na uchumi ni siasa. Na tunavyoendelea hivi, maana yake ni kwenda kutengeneza mazingira ya kibiashara ili tuweze kupata faida. Sasa maeneo ambayo yanakufa ni kwa sababu kubwa mbili. Moja ni kwamba baadhi ya wawekezaji wao ndio wanaweka miundombinu ambayo ni ya gharama nafuu, ambayo ndani ya muda mfupi ile miundombinu inaharibika. Ukiangalia kwa mfano kama jengo la CCM mkoa, ni jengo la miaka na miaka, lakini mpaka leo ni jengo imara. Sasa kuna katika uwekezaji wa namna ile, sasa hivi ndio tunaanza kubadilisha. Ni kweli kabisa kwamba jambo hili haliwezi kubadilishwa ndani ya siku moja, linabadilishwa kwa kadri siku zinavyosogea. Lakini tunachokifanya kwa sasa ni kufanya harmonization, kubadilisha ili maeneo mengi sana yaweze kuzalisha na fedha ziweze kuendesha chama. Kwa sasa hivi tunajaribu kubadilika sasa kutoka kwenye falsafa ya kutegemea zaidi tuingie kwenye falsafa ya kutengeneza sisi wenyewe, kwa sababu unapomtegemea mtu akutengenezee ni tofauti na wewe unavyotengeneza wewe mwenyewe. Kwa hiyo tunachokifanya kwa sasa hivi ni kwenda kuangalia kule field. Je, hapa tunaweza tukapata fedha au tutafute mwekezaji? Maeneo ambayo tuna uwezo wa kujenga tunajenga. Kwa mfano kama pale Villa Park tumeona tumeanza na maduka 17, tunaenda kutengeneza maduka 47 kwenye eneo lile lile.
Lakini yale ni maduka, sio vibanda.